Mheshimiwa Rais, naomba niungane na waliotangulia kusema kwamba katika eneo la Mbarali ni wakulima wakubwa sana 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 na wanalima mazao mbalimbali, lakini kipekee kabisa katika mkoa wa Mbeya wanaongoza kuzalisha mpunga kwa wingi, kwa sababu wanazalisha tani 283,430. Hiyo ni sawa na asilimia 9.6 ya malengo ya kitaifa ambayo tunazalisha tani 2,959,504. Mbarali oye! Kwa hiyo wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo nikiungana na waziri wa biashara kuwaletea viwanda na mambo mengine, nakubaliana kabisa. Mheshimiwa Rais, katika hili eneo kanda ya nyanda za juu, yani kanda ya Mbeya, ina eneo takribani 5,045,000 hekta ambazo zinafaa kwa kilimo cha umwagiliaji, lakini eneo hilo mpaka sasa hivi lote halitumiki kwa umwagiliaji, na utakuta katika eneo lote hili kanda hii kuna skimu 380 ambazo nyingine hazifanyi vizuri, lakini kwa Mbarali kuna eneo hekta 52,190 ambazo zina skimu 86 ambazo zimefadhiliwa na serikali. Hizo zinafanya vizuri na zingine hazifanyi vizuri. Lakini pia kuna skimu zingine ambazo ni 52 zenye eneo la 21,529 hekta ambazo hizo ni skimu za kienyeji lakini zinatumika katika uzalishaji. Hongereni sana wanambarali. Mheshimiwa Rais, katika toka uingie madarakani uliamua kuweka kilimo kwamba ndio kipaumbele namba moja, na ukatoa shilingi bilioni 12.5 ili zigharamie miradi ya maendeleo 30 katika kanda hii ya Mbeya. Kati ya miradi hiyo, miradi minne ilikuwa ni katika wilaya hii ya Mbarali. Hongera sana Mheshimiwa Rais. Lakini zaidi ya hapo, Mheshimiwa Rais, ulituagiza tujenge magara yenye uwezo wa kuhifadhi mpunga pamoja na mazao mengine. Katika magara uliyoagiza tujenge magara 7, magara matano yamejengwa hapa Mbarali, lakini magara mawili yamejengwa Kwekera, na yote yametumia zaidi ya bilioni 4.2. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza sana. Lakini uliagiza tulete mashine za kuvunia zile za kusaidia kuvuna mpunga. Naomba ni taarifu, toka umeingia madarakani zaidi ya mashine 25 zimeshagawiwa katika skimu mbalimbali katika maeneo haya. Lakini zaidi ya hapo, kuna wakulima wamepatiwa mafunzo ili waweze kulima vizuri, waweze kuongeza tija katika uzalishaji. Wakulima 400 na wataalamu 14 walipatiwa mafunzo katika kipindi chako ambacho umekuwa ni rais. Kwenye upande wa tija, kwenye hekta moja sasa hivi kwenye mashamba darasa tunapata tani 9.2, lakini mashamba ya wakulima tunapata tani 5.4. Kwa kweli bado tuko chini, tuna kila sababu ya kuongeza. Lakini Mheshimiwa Rais, mahindi tunapata tani 2.3 kwenye hekta, lakini vitunguu tunapata tani 11 kwenye hekta moja, lakini nyanya zinaongoza tunapata tani 21 kwenye hekta moja. Hongereni sana wanambarali. Mheshimiwa Rais, mambo mengine ameshasema, naomba nichukue nafasi hii kushukuru na niwatakie kila laheri, muendelee kulima kwa sababu tumejipanga kikamilifu kuhakikisha pembejeo zinakuja na madawa yanakuwepo. Na najua hapa kuna changamoto ya ndege kwelea kwelea. Tumeleta ndege kwa ajili ya kumwaga sumu katika maeneo mbalimbali, na jana ndege wanakadiriwa karibu milioni 3.2 wameuawa jana na ndege, na hivi leo inaendelea katika maeneo mbalimbali ili tuweze kuangamiza na wananchi wabaki na chakula. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana.